Ndugu zanguni Waislamu, ikiwa tutaitumia ihsan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika ibada, katika funga, katika matendo, katika muamala, katika muashara, katika maisha yetu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tukajizoesha hivyo katika miezi mingine, wallahi sayataghayyaru haluna, hali zetu zitabadilika katika jamii. Leo jamii yetu imeharibikiwa kwa sababu haitaki kubadilika na haitaki kuchukua zile kanuni za mabadiliko. Kila kitu Mwenyezi Mungu ametuambia kinawezekana. Akisema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Mwenyezi Mungu hawabadilishi yaliyomo katika nafsi za watu mpaka wenyewe wachukue hatua za kujibadilishia kwa ihsan, wajibadilishie, wachukue kanuni. Huwezi kupanda ndege kisha ukafungua mlango ukaruka bila kuchukua kanuni za kuruka katika hewa ile. Kuna kanuni aljadhibia zitakuadhibu, utaanguka, utakufa, utavunjika. Lakini ukichukua chombo maalum na ukaruka, je, utafika mahala unapofika. Leo sisi tumechukua kwamba zile kanuni za mabadiliko hatuzichukui. Tunataka kuwa wacha Mungu, tunataka kuwa wema, tunataka kuwa watu waumini wa kweli, lakini hatuchukui kanuni za kutupeleka tukawa wacha Mungu. Na shahru Ramadhani imesema la'allakum tattaqun, na takwa tunajua kanuni zake ni zipi na channel zake ni zipi, tuzikamate. Kwa hiyo tukiwa tunataka kufikia mahala ambapo tunatakiwa tuwe, lazima tuzitafute zile njia za kutufikisha. Mwisho wa yote, Shair Muhadram anasema katika ushairi wake wenye kujulisha ihsan, anasema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum fatalama stahsana alihsanu insana, wafanyie watu ihsani zitakutumikia nyoyo zao, kwa sababu mara nyingi sana ihsani humfanya mtu mtumwa, akawa kila siku anawaza nifanye nini nilipe wema wa bwana yule. Ndio maana Mtume akisema jubilatil qulub, nyoyo zimependezeshwa, ila hubbi man ahsana ilaiha, kumpenda yule mwenye kuzifadhili. Nyoyo zimependezwa kila siku kumpenda mtu anayezifanyia ihsani, na vile vile mtu mwenye kuzifanyia ubaya nyoyo zinafanyiwa chuki ya kumchukia. Leo ukifanya ihsani kwa wingi, mara nyingi kumfanyia mtu, utakuta yeye yuko tayari kufanya lolote mbele yako kwa taa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ametufanyia ihsani kubwa, lazima tuwe tayari kumlipa, kwa sababu mtu muungwana, in ahsanta ila alkarima malaktahu, ukimfanyia wema mtu muungwana umemmiliki. Wa in ahsanta ila allaimi tamarrada, na ukimfanyia wema mtu ambaye si mwema pengine huzidi kuwa kufanya jeuri, lakini wewe fanya wema, wema haupotei. Na Mwenyezi Mungu anasema wasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, subiri, Mwenyezi Mungu hautupi wema wenye kufanya wema. Sayyidina Yusuf alipoulizwa na ndugu zake, qalu a innaka la anta Yusuf, qala ana Yusufu wa hadha akhi innahu man yattaqi llaha wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ihsani kila mahali unapokwenda itakuandama. Kwa hiyo jambo la sisi kuwa pamoja Waislamu, ikiwa ihsani itakuwa haipo, hatutokuwa pamoja maisha yetu, kwa sababu hatutaki kumpa mwingine nafasi, hatutaki kumsikiliza mwingine. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasemaje? Anamwambia Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya alquran, nisomee Quran. Abdullah anashangaa, anamwambia Rasulullah, aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee na wakati wewe umeteremshiwa, wewe ndio kusomea sisi. Mtume alisemaje kilima cha ihsan? Wallahi inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi nampenda kumsikiliza mtu mwingine akisoma Qur'an. Kwa nini wewe upendi kumsikiliza mwingine akisema? Unataka usikilizwe wewe tu. Kwa nini hutaki kuona mwingine na yeye anafanya mazuri? Unataka iwe nafasi yako tu wewe ile. Kwa bwana mmoja alinunuliwa benzi nzuri na ng'ara, akakutana na rafiki yake njiani. Rafiki yake akamuuliza, nani aliyekununulia gari hiyo? Akamwambia ndugu yangu. Akamwambia natamani. Natamani. Yule aliuliza akamwambia natamani. Wewe utafikiria natamani nini? Lazima utajaza natamani kama na mie ndugu yangu angeninunulia benzi nzuri kama hii. Lakini yule kusema hivyo anasema natamani ningekuwa na roho kama ya ndugu yako, ya kuweza kumnunulia na mie ndugu yangu benzi nzuri kama hii. Nani anachukua nafasi kama hiyo kwamba na mie natamani ningekuwa na mimi nafanya uzuri kama anavyofanya watu wengine wazuri? Lakini pale tungesema natamani na mimi ningenunuliwa benzi nzuri kama hii. Sema natamani ningekuwa na roho kama ya ndugu yako anayeweza kumnunulia nduguye benzi nzuri kama hii. Huu ndio Uislamu. Sisi tunatamani tupate sisi tu, tunatamani tumiliki sisi tu.
Ihsani itatoweka. Lazima mpe nafasi mtu mwingine, hata mkijadiliana, jadilianeni kwa wema. Shauqi na Hafidh Ibrahim walikuwa ni mahasimu wawili katika shairi. Hii ni kawaida, kama vile katika football kuna mahasimu wawili katika mji, wakienda stadium siku hiyo nyasi zinaumia wanavyosema. Na washairi vile vile, Misri alikuwepo Ahmad Shauqi Bek na Hafidh Ibrahim, kila mmoja alikuwa akiona kwamba yeye ndo top katika shairi. Siku moja Shauqi akaona Muhammad Hassan Haikal ameandika katika gazeti Shauqi wa Hafidh, kawaika pamoja, sema Shauqi baina qausain wa Hafidh, yani washairi hawa wawili. Shauqi hakupendeza, hakupenda kuona jina lake limewekwa na Hafidh Ibrahim, kwamba mimi mshairi mkubwa ni pamoja na Hafidh Ibrahim. Basi unajua washairi mara nyingi wanaona mbali. Akatunga shairi akasema, alam tara anna saifa yanqusu qadruhu idha qala hadha saifu khairun min al'asa. Anasema huoni kwamba upanga unaondoka hadhi yake ikiambia huu upanga ni bora kuliko bakora? Angalia mshairi alipokuwa na maneno makali, na Allah anasema washuarau yattabi'uhumul ghawun. Huoni kwamba mtu akisema huu upanga huu bora kuliko fimbo, unaushusha hadhi upanga? Utausifuje upanga mbele ya fimbo? Kwamba ye Shauqi ni upanga na Hafidh Ibrahim ni nani? Ni bakora. Huwezi kuwasifu watu wawili hao. Upanga utabakia upanga unakata, bakora itabakia bakora tu. Hafidh akapelekewa habari kwamba Shauqi anasema yeye hakusema neno la ihsan kabisa, kasema eti alam tara anna saifa yanqusu qadruhu in qila hadha saifu khairun min al-asa. Hafidh Ibrahim akacheka, akamwambia mpelekeni salamu Shauqi, mwambieni laqad auda'tu lilinsani walkalb wadi'atan, nimemwekea mbwa na mwanadamu amana. Fadaya alinsanu walkalbu hafidh, binadamu akapoteza amana ile, lakini mbwa akaihifadhi. Lakini ushairi kajitaja jina lake, ukiangalia katika ubeti fadaya alinsanu, yani Shauqi, fadaya alinsanu walkalbu hafidh, Hafidh Ibrahim walkalbu hafidh. Angalia maneno mazuri, alkalimatu tayyibatu sadaqa. Hafidh Ibrahim ushairi wake mkubwa ambao unapenda kusikia kila mara, anasema bililmi walmali yabni nnasu mulkahum lam yubna almulku ala aljahli waliqlali. Kwa elimu na mali watu ndio wanajenga ufalme wao, ufalme haujengwi na ujinga na ufukara. Hafidh Ibrahim anasema Hafidh Shauqi amepotea akili yake hapa. Mbwa amehifadhi amana, lakini binadamu ameipoteza, wakati binadamu amekirimiwa. Walqalbu hafidh. Shauqi aliposikia habari hii, naye akasema maneno, akasema yaquluna anna shauqa narun wa law'atun, anasema kwamba shauqi ni moto na mwali unatoka. Fama balu shauqi asbaha alyawma baridan, leo ana nini Shauqi wangu yuko baridi? Kwa kauli hii Hafidh Ibrahim amenimaliza. Fadaya alinsanu walkalbu hafidh, yaquluna inna shauqa narun wa law'atun fama balu shauqi asbaha alyawma barida, leo niko baridi, sina la kusema mbele ya neno hili alilolisema Hafidh Ibrahim. Anakubali kama nimeshindwa, nimeteleza, nimefanya vile ambavyo sivyo kabisa, sivyo. Washairi wallahi, adab ya shairi ndio iliyotufundisha mambo makubwa, leo tumeipoteza Waislamu. Mtume saa salam alikuwa anapenda kuwasikiliza watu wengine, maneno mazuri tunayasikia, na washairi wetu tuwanyanyue, na wale washairi wa Kiislamu watumikie ushairi wao kuutumikia Uislamu kama alivyokuwa akitumikia Hassan ibn Thabit. Wasiwe ni watu wa kusema maneno ya haramu haramu tu, nimemchukua, nimekonda kama uzi, sijui nimefanyaje, lakini hasemi hata kilima kimoja cha kupeleka dini mbele. Chini natakikana. Ndugu zangu, tusiwe maharamia wa kufanya ubaya kila mara, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mpaka ikawa ni nembo ya ubaya wetu, ikawa ubaya na sisi ni nembo. Ukimwona mtu fulani ndio umeona ubaya. Mtu mmoja alikuwa anafanya ibada, alikuwa anafanya biashara ya riba, anakula dhulma, anakula mali za watu kwa batil, lakini siku moja ameenda Maka kuhiji. Watu wakaulizana, ndo kaenda hivi hivi huyu au amepata mambo mengine? Sababu huyu mtu tunamjua haramia. Mshairi mmoja akamwambia, bwana sikilizeni, laqad raa anna albayta yud'a bilharami fazarahu, huyu bwana amesikia nyumba inaitwa Baitul Haram, ndio maana amekwenda. Walau summiya bilhalali lama hajja, Na kama nyumba ingeitwa Baitul Halali asingehiji, lakini kwa mujibu kwamba nyumba ya Alkaaba inaitwa Baitullahi Alharam, kasikia haramu kajua huko haramu ipo kwa wingi, nembo yake haram, mpaka watu wanamjua hata kandamaka huyu, kwa sababu nyumba inaitwa Baitullahi Alharam. Walau du'iya bilharami bilhalali lama hajja, angekuwa ni nyumba inaitwa halali asingeenda huyu, angekuwa anajua kwamba hakuna kitu. Maluka haramun wa riban wa suht, mali yako ni ya haramu, ni ya riba, ni ya ubaya wa kila aina. Fama hajajta walakin hajjat libilu, wanamwambia hukwenda Maka kuhiji, lakini ngamia wako ndo alohiji, kwa sababu ngamia ile kuzunguka yeye ndo alhamdulillah amepata nafasi ya kuhiji, lakini wewe mali yako ya haramu hukuhiji. Basi ikhwani lislam, tusiwe katika watu ambao uharamu, dhambi ndo nembo zao katika vichwa vyao. Tufanye mema, tupate kufanya ihsani katika mema yetu. Mema yoyote tuyafanye kwa ubora wa kiwango. Tukisali tusali kwa ubora wa kiwango, tuwe na khushui katika sala zetu. Tukifunga tuhakikishe hakuna hata neno moja la ubaya tutalisema katika saumu zetu, iwe ni maneno mazuri tu. Na tukifika usiku tuzidi kufanya mambo ya kheri kwa ubora wa kiwango. Tukitoa sadaka tuzitoe kwa ubora wa viwango, na mambo yote yakiwa katika hali hiyo, tutakuwa tumekwenda sambamba na ihsani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirin wa ya najata taibin. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.